The ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. So Bwana Kaguchia, get a team of lawyers to write to the ICC to invite them to come to Kenya and make sure that the activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place.
Na mtazamaji, huku mpasuko wa kisiasa ukiendelea kushuhudiwa kule Mlima Kenya, aliyekuwa kiongozi wa chama cha Mungiki hapa nchini Kenya, Mheshimiwa Maina Njenga, hivi majuzi alitangaza msimamo wake rasmi kuungana na serikali ya Kenya Kwanza na kusupport ajenda za serikali ya William Samoei Ruto. Lakini sasa mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekuja na habari tofauti baada ya Maina Njenga kuonekana kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua anasema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto iko na nia ya kukifufua kile chama haramu cha Mungiki ambacho kiliwahi kutokea hapa nchini Kenya, chama ambacho kilikuwa kinahusishwa na uhalifu na mambo mabaya katika serikali ambazo zimetangulia hapo awali. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua anasema ya kwamba naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki ndio amehusishwa na anaongoza ili kundi ambalo linaongozwa na Maina Njenga pale Mlima Kenya sasa hivi, ili uhalifu uendelee kutendeka dhidi ya wale watu ambao wanaendelea kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Na ndiposa hili kundi liweze kusimamishwa lisije likatokea tena pale Mlima Kenya. Rigathi Gachagua anawaomba wabunge waandike barua katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC kumshtaki Maina Njenga pamoja na viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao wanaonekana kuunga mkono kufufua hiki chama haramu cha Mungiki ambacho kilikuwa kinaongozwa na Maina Njenga. Kwa sababu Rigathi Gachagua anaamini ya kwamba Maina Njenga kuingizwa ndani ya serikali kuna maana fiche ambayo serikali ya Kenya Kwanza na umuhimu wake unataka kufanywa dhidi ya watu wa Mlima Kenya, watu wa Mlima Kenya ambao wanaonekana kutofautiana na serikali ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua pia naye amejitokeza sasa, yuko pamoja na wanasheria wengine ambao wanaendelea kumshinikiza William Samoei Ruto apelekwe kule ICC, ama visa vya utekaji nyara pamoja na abductions ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya pamoja na makundi ya uhalifu ambayo yako hapa nchini Kenya yapelekwe kule ICC. Unaona sasa hivi mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ameanza kuona ya kwamba huyu Maina Njenga amekuwa mhalifu kwa miaka mingi hapa nchini Kenya, amesababisha maafa, amefanya uhalifu hapa nchini Kenya, na kwa hivyo sasa ili aweze kukomeshwa asije akaendelea na hivi visa vya uhalifu, ni lazima apelekwe kule ICC. Na yule yeyote ambaye anaonekana kumuunga mkono, hata kama ni naibu wa rais Kithure Kindiki, wote wachukuliwe hatua na wapelekwe kule ICC. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo tunaendelea kuzipata kutoka kwa Rigathi Gachagua ambaye amekuwa mstari wa mbele kukashifu visa vya utekaji nyara, kukashifu visa vya mauaji ambavyo vinazidi kushuhudiwa chini ya uongozi wa William Samoei Ruto. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo kuhusiana na hatua za kisheria ambazo zinastahili kuchukuliwa dhidi ya uhalifu ama makundi ya uhalifu ambayo yanataka kujitokeza sasa hivi hapa nchini Kenya, makundi ya uhalifu ambayo yanaonekana kupata support kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwanza mtazamaji, kabla sijakuwekea ujumbe wa Rigathi Gachagua, ningependa kukuomba usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sio kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
It's repeating itself. In the late 80s, early 90s, during the reign of President Daniel Arap Moi, the government then destroyed the economy and became very intolerant and dictatorial.
And when the people of this region started saying no, a criminal gang was formed to come and punish the people because they were saying no to bad governance. That gang, na huyo kiongozi wa hiyo gang alikuwa kijana mdogo then, kaitwa na Moi akaambiwa aunde hiyo kikundi. Is the same leader alikuwa hapa on 31st. Same. That gang, father, descended on the people of this region with brutal efficiency. They beheaded people, circumcised our women, raped our daughters, defiled our children, extorted money from bus stops, demanded money for dowry, collected money kwa duka. They caused chaos in this region. In the year 2009, Mheshimiwa Kafadha is here. Pale Gathaithi waliua watu 29, wakakata hao vichwa. Si mnakumbuka? It took the late John Michuki 4 years to deal with that criminal gang. Years later, history is repeating itself. Government has been managing the economy. It has become unpopular. People have started saying no. The same gang leader ametafutwa na serikali na ameletwa hapa to force the people of this region to accept the president and his deputy. Wamekuja hapa 31st. Huyo kiongozi ametangaza mchana that amepewa kazi na serikali ya kuzunguka katika Mlima Kenya to force the people to accept the president and his deputy and to escort the leaders ambayo wamekataliwa na watu wakuje mashinani. When they left Kabiruini, wakapita hapa town, wakapora watu. Wasichana wa mama walikuwa na earrings zikachukuliwa, wale walikuwa na necklace zikachukuliwa, watu walikuwa na saa wakanyang'anywa, magari ikatolewa side mirror. Watu wakienda polisi, polisi wanasema sisi hatuna kitu tunaweza fanya, tumeambiwa na deputy president, hao watu wanafanya kazi ya serikali, tunafanya kazi na hawa. Jana walikuwa pahali naitwa Jombe, pahali ya dowry, wanaenda kudemand 10% ya dowry imelipwa. Pale Banana wameingia kwa stage, wameanza kuuliza pesa. Sisi tunauliza president, tafadhali, hao watu ya area hii walikuchagua kwa upendo mwingi sana. Kama wanakukataa, ujaribu kujua ni kwa nini, lakini usirudie ile Moi alifanya, kutuma hicho kikundi kuja kuhangaisha watu ya Mlima Kenya. And I think, Honorable Kaguchia, you must get a team of lawyers and document the atrocities that were committed by that criminal gang against the people in the 90s, because those were crimes against humanity, and start engaging the International Criminal Court. That the ICC should not wait until crimes against humanity have been committed. This gang is known to have committed crimes against humanity. Now, with the sponsorship of government, they have come back. And for sure, they have started. So Bwana Kaguchia, get a team of lawyers to write to the ICC to invite them to come to Kenya and make sure that the activities of that criminal gang sponsored by government is not allowed to take place. Atimia maronire mundu ucio TV-inĩ matinakoma nĩ kũhahũka.
Katiguo atimia tondu mundu wanarumwo ni nyamu njiru onaga nyũngũ ageka atia? Akora. Na tuge ndũngĩracimisha andũ gũkwenda, na ndũngĩhũthĩra nyanake icio kwenderia andũ guoya kana ciũke ciĩke mĩtugo ĩrĩa ciarĩ nayo, maũndũ marĩa mekire atimia aitũ, maũndũ marĩa mekire airĩtu aitũ, kũhangaica andũ a biacara, atĩ nĩgetha ũracimishe andũ makwende. And we want to know watu wametekwa nyara. Why can police go watafute hiyo watu wametekwa nyara ni nani kuliko kulinda hiyo kikundi haramu? Pombe haramu nilikuwa nimemaliza, kweli ama uongo? Imerudi haijarudi?
Mtazamaji, tofauti za kisiasa zinazidi kushuhudiwa kati ya Rigathi Gachagua na Rais William Samoei Ruto. Na sasa hivi licha na juhudi zote ambazo William Samoei Ruto anaendelea kuzifanya ili akubalike tena pale Mlima Kenya, ndivyo mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi. Watu wa Mlima Kenya wanaendelea kujitenga na utawala na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo Mount Kenya sasa hivi, mtazamaji wangu, imehamia kwenye upande wa Rigathi Gachagua. Na mtazamaji, ndio uweze kuamini watu wako kwa upande wa Rigathi Gachagua, imekuwa ni vigumu William Samoei Ruto kuzuru maeneo ya Mlima Kenya. Tangu Rigathi Gachagua abanduliwe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, William Samoei Ruto hajakuwa na mazoea ya kwenda kule Mlima Kenya, na ni kama tu amezuru Mlima Kenya mara mbili ukilinganisha na vile ambavyo amekuwa akizuru maeneo mengine kama kule Nyanza, Western pamoja na kule Rift Valley. Eneo ambalo liliweza kumpigia kura kwa wingi Mlima Kenya sasa hivi halina haja na William Samoei Ruto, na ni jambo ambalo linaendelea kumpatia William Samoei Ruto kipindi kigumu. Ni jambo gani ambalo atalifanya ili arudishe imani ya hawa watu wa Mlima Kenya wamkubali na kumpigia kura ifikapo mwaka wa 2027? Na ni nani ambaye atakuja kumkomboa, kumletea hawa watu wa Mlima Kenya? Hilo ni jambo ambalo hata William Samoei Ruto mwenyewe hajui ni nini ambacho atafanya. Mtu ambaye anaweza kumletea watu wa Mlima Kenya sasa hivi ni Rigathi Gachagua, lakini naye Rigathi Gachagua ameshikilia msimamo wake ya kwamba hayuko tayari kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, serikali ya uongo, serikali ya fake promises, serikali ambayo inaendelea kuteka nyara na kuwaua vijana ambao wanaendelea kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa unaona Rigathi Gachagua anaendelea kusisitiza hatua zaidi za kisheria zichukuliwe dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza kwa kutaka kufufua kundi haramu la Mungiki ambalo limewahi kutokea hapa nchini Kenya, ili hii kesi ipelekwe kule kwenye mahakama ya uhalifu, kesi iweze kupelekwa kule kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC iweze kufanya uchunguzi kuhusiana na hivi visa vya abductions na vikundi vya kigaidi ambavyo vinataka kujitokeza hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.